Tunasema al-inzimatul hadhima, enzymes zenye asili ya kumeng'enya chakula katika mwili wa mwanadamu. Umejitengeneza mwili wa mwanadamu kutokana na mjumuiko au mkusanyiko wa viungo vya ndani. Na ndio maana mwanadamu anapoandaa chakula atashika kile chakula, atakiweka mdomoni, kitapasuliwa pasuliwa na vitu vinavyoitwa arrabaiya. Kisha baada ya hapo itapelekwa finawajidhi, katika magego, alafu itapelekwa katika sehemu inaitwa alghulsama, yani sehemu ya kumezea pale. Ghulsama itavuta ile inapeleka katika sehemu inaitwa almarii. Marii ndio mrija ambao sasa chakula kinashuka kinakwenda mpaka katika sehemu inaitwa almaida, tumbo la chakula. Hapa katika tumbo la chakula inachofanya kunafanyika inhidam, yani gastric juice, ambayo kazi yake ni miongoni mwa kazi za msingi ni asidi hiyo, inafanya kazi ya kumeng'enya nini? Chakula pia. Kisha meng'enywa kile chakula kinapelekwa katika sehemu inaitwa al-am'a, utumbo mpana. Hapo chakula kinapikwa tena kwa mara nyingine. Baada ya kupikwa inakuwa maji maji mepesi kabisa, yanavutwa na kitu kinachoitwa hadbatul kabidi. Baada ya kutengenezwa damu sasa panabaki vitu vinne. Panabaki asili ya majimaji pale, panabaki damu mu'takir, kwa maana damu ambayo ni nyeusi, na panabaki damu ghairu tammin nadij, damu ambayo haijaiva sawa sawa, lakini kadhalika kuna baki na righwatu dam, povu la damu linabaki katika maeneo haya. Tunataka uone zaatar, kwa kuwa mtu akitumia zaatar basi ina uwezo uliokuwa bora wa kwenda kufanya taaziz ya kutengeneza enzimatul hadhima, enzim ambazo zina tabia ya kumeng'enya chakula. Na vipi utapata afya? Ni nini hizo enzimatul hadhima? Manake protini ingekuwa inaenda vile vile ni hatari. Kwa hiyo enzim inakata kata, inapasua pasua zile, inakuwa ni vipande vidogo sana, ambapo mwili sasa unaweza ukanyonya katika mazingira kama haya. Enzim huingia katika utendaji au kazi inayotakiwa kufanyika ifanywe kwa haraka. Aina za enzymes zaidi ya 5,000 zinapatikana katika mwili wangu mimi na wako wewe ambaye unanitazama wakati huu. Lengo la msingi ni kwenda kuiona zaatar, kwa kuwa ina nafasi ya kutengeneza enzim katika mwili wa mwanadamu. Basi hapa tutakuwa tunakwenda kupata afya. Kitabu tunachosoma ni hiki hapa, kinaitwa Tisuna Ashaba Shafiyatu fi Baitil Attar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu zangu, kama ilivyo ada na kawaida, leo ni siku nyingine tena tunaendelea katika darsa zetu na hasa katika fani za aina mbalimbali. Na leo tunaendelea katika darsa yetu ya hifdhu sihhati almawjuda wa raddu sihhati almafquda, kwa maana kulinda afya uliokuwa nayo na kuirejesha afya iliyokutoroka biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini atambulike haya ni matunda kutoka katika chuo cha Ghazal Muslim School, Chuo ambacho kilichoasisiwa mnamo mwaka 1943 katika mji wa Kigoma Ujiji, maeneo ya Kabondo, lakini kikiwa chini ya uasis kutoka kwa Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Umar Himidi Mkunda. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie makaburi yao yawe ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi.
Allahumma amin.
Lakini kadhalika tukiwa chini ya silsila na taaluma kutoka kwa Sheikh Mustafa bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Dabbasi bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe, tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awape umri mrefu kabisa wenye kheri, salama, amani na mafanikio, kwa kuwa wao wametufunza sisi haya, nasi tunakumegea kidogo katika yale ambayo tumeyasoma kutoka kwa mashekh zetu. Ndugu zangu, bila shaka darsa yetu ya siku ya jana tulisoma Az-Za'tar, tukaona katika utendaji wa Za'tar ina nafasi ya kufanya taaziz, yaani amsha amsha ya kusababisha mwili wa mwanadamu anayetumia zaatar basi utazalisha aina ya homoni ambayo inayoitwa aljarilin, ambayo hii ni hormonatul jui, ni katika homoni ya njaa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hivyo ni mujarabu sana katika kutengeneza mfumo mzima wa yani hamu ya chakula biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika tukaona katika zaatari pia ina kitu kinachoitwa al-inzimatul hadhima, kwa maana enzim ambazo katika enzimu hizo zinatengeneza mfumo wa umeng'enyaji wa chakula biidhnillah. Na tukasema hapa itabidi tuzisome hizo enzim zile al-asasia ambazo ni muhimu sana, kisha tuweze kuona biidhnillah subhanahu wa ta'ala utendaji wa zaatari katika afya ya mwanadamu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, tunasema al-inzimatul hadhima kwa maana enzymes zenye asili ya kumeng'enya chakula katika mwili wa mwanadamu. Tunakwenda sawa hapo? Yatakawanu jismu linsani min majmu'ati min al-a'dha'i ad-dakhiliya wa likulli 'udhwin wadhifatun mu'ayyanatun muhimmatun liljismi wa min ahammi almurakkibati allati tusa'idu hadhihi al-a'dha'a ala alqiyami biwadha'ifiha بشكل طبيعي وسليم الإنزيمات، والتي من ضمنها الإنزيمات الهاضمة. Takwenda sawa hapo eh? Tunasema yatakawanu jismu linsan, Allah subhanahu wa ta'ala ameujalia umejitengeneza mwili wa mwanadamu min majmuati min al-a'dha'i ad-dakhiliya, kutokana na mjumuiko au mkusanyiko wa viungo vya ndani. Yani katika mwili wa mwanadamu kuna viungo vya ndani, na ndio maana mwanadamu anapoandaa chakula kisha chakula kile akakiweka katika sahani tayari kwa ajili ya kula, atashika kile chakula atakiweka mdomoni, kitapasuliwa pasuliwa na vitu vinavyoitwa arrabaiya, haya meno yenye ncha, atakikata kata kile chakula. Kisha baada ya hapo itapelekwa finawajidhi, katika magego. Magego nayo yatafanyaje? Yatakitafuna vizuri kabisa. Alafu itapelekwa katika sehemu inaitwa alghulsama, yani sehemu ya kumezea pale. Ghulsama itavuta ile inapeleka katika sehemu inaitwa almarii. Marii ndio mshipa, yani huu mrija ambao sasa chakula kinashuka kinakwenda mpaka katika sehemu inaitwa almaida.
Tumbo la chakula. Unanielewa wewe mzee? Nataka uone viungo vya ndani. Hapa katika tumbo la chakula inachofanya kunafanyika inhidam, ule umeng'enyaji. Kuna vitu vingi hapo, kuna vitu vinavyoitwa al-asiru al-mawiya, yani gastric juice, ambayo kazi yake ni miongoni mwa kazi za msingi ni asidi hiyo, inafanya kazi ya kumeng'enya nini? Chakula pia. Sawa. Kwa hiyo kishameng'enywa kile chakula kinapelekwa katika sehemu inaitwa al-am'a, utumbo mpana. Utumbo mpana unapatikana chini kidogo ya tumbo la chakula upande wa kushoto. Hapo chakula kinapikwa tena kwa mara nyingine. Baada ya kupikwa inakuwa maji maji mepesi kabisa, yanavutwa na kitu kinachoitwa hadbatul kabidi, ini. Katika juu ya ini kuna chumba kinaitwa hadbatul kabidi, ndio inavutwa inakwenda kule kwa ajili ya kutengenezwa damu. Baada ya kutengenezwa damu sasa panabaki vitu vinne. Panabaki asili ya majimaji pale, panabaki damu mu'takir, kwa maana damu ambayo ni nyeusi, na panabaki damu ghairu tammin nadij, damu ambayo haijaiva sawa sawa, lakini kadhalika kuna baki na righwatu dam, povu la damu vinabaki katika maeneo haya. Sasa hapa Allah akaumbia kila kimoja jambo lake, kwa maana damu mu'takir inavutwa na kitu kinachoitwa at-tahal, bandama, ndio inachukua ile, kwa sababu ina calcium inapeleka kwenye mifupa na kiasi kidogo kinapelekwa katika tumbo la chakula kwa ajili ya kusaidia inhidham, kwa sababu ni kali pia. Tunakwenda sawa? Lakini kadhalika ile righwatu dam, povu la damu linavutwa na nini? Na kitu kinachoitwa almurara au almarara, nyongo ambayo tunaita ni kisun mu'taridun baina almaidati walkabidi, ni kifuko kilichofungwa katika ini na kina kamrija kamekwenda katika tumbo la chakula, nyongo. Sasa lile povu linavutwa pale kwa maana maalum. Kisha baada ya hapo yale maji maji yalobakia yanavutwa na kitu kinachoitwa alkila, figo. Figo zinavuta ile kwa ajili ya majambo kadha, na ile inapovutwa inakwenda na kiwango cha damu, ile ile damu iwe ni chakula cha figo na mengine yaweze kuendelea biidhnillah. Figo sasa inachuja mambo mengi sana ikiwemo sukari, inachuja chumvi, inachuja na mambo mengi ambayo yanapatikana katika mwili wa mwanadamu. Kisha baada ya hapo kuna kiungo kingine ambacho kazi yake maalum sana ni kuhakikisha mwanadamu anabaki kuwa salama. Na ni nini? Moyo. Sasa baada ya hapo kuenezwa ile damu upande wa juu, sasa inashuka inakwenda katika maeneo fulani, moyo unafanya kazi yake kusupply ile damu katika mazingira kama haya, sawa. Kwa hiyo kimaarifa tunasema yatakawanu jismul insan, umejitengeneza mwili wa mwanadamu min majmuati min al-a'dha'i dakhiliya, kutokana na majimuu, mkusanyiko wa viungo vya ndani katika mwili wa mwanadamu. Walikulli udhwin, na katika kila kiungo miongoni mwa viungo vya ndani vya mwanadamu, wadhifatun muayyanatun muhimmatun liljismi, kina kazi maalum sana tena iliyo muhimu katika mwili wa mwanadamu. Kila kiungo katika mwili wa mwanadamu kina kazi muhimu, tena kazi yake ambayo bila shaka inatakiwa kisimame imara kuhakikisha mambo yanakwenda sawa sawa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa hapo? Wa min ahammi almurakibat, lakini miongoni mwa murakibati muhimu sana, kwa maana vile vilivyoshikamana shikamana vilivyo muhimu sana, allati tusaidu hadhihi al-a'dhaa, ambayo inasaidia sana katika viungo hivi, tena ala alqiyami biwadhaifiha, katika kusimamia kazi zake, bishaklin tabi'in, katika utaratibu wa kawaida au katika utaratibu wake halisi, wasalimi linzimat, na enzymes zilizokuwa salama, wallati ni kile ambacho min dhimniha, kutokana na dhamana kilichopewa kitu hicho kusimamia ubora wa afya ya mwanadamu ni nini? Alinzimatu alhadima, ni zile enzyme ambazo zina tabia ya kumeng'enya Chakula biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa hapo eh? Tunakwenda sawa? Ili mambo yaweze kwenda vizuri. Nataka uone zaatar, kwa kuwa mtu akitumia zaatar basi ina uwezo uliokuwa bora wa kwenda kufanya taaziz ya kutengeneza enzimatul hadhima, enzim ambazo zina tabia ya kumeng'enya chakula, na vipi utapata afya biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tusemeni la ilaha illa Allah. Al-enzimatul hadhima ni nini hizo enzimatul hadhima? Hiya muhfizatun biolojia bortonia, nayo ni nini? Ni vipande vipande ambavyo vimefahamika kwa taaluma za kibaiolojia na haswa walipofanya tafiti katika kuchunguza katika protini. Yani enzyme kazi yake inaingia katika protini, inazigawanya zinakuwa ni vipande vipande vidogo vidogo sana, ambao mwili sasa unakuwa na uwezo wa kuweza kunyonya kinachohitajika kwa sababu ya uwepo wa enzyme katika mwili wa mwanadamu. Mnanielewa sasa? Manake protini ingekuwa inaenda vile vile ni hatari. Kwa hiyo enzyme inakata kata, inapasua pasua zile, inakuwa ni vipande vidogo sana, ambapo mwili sasa unaweza ukanyonya katika mazingira kama haya. Tunakwenda sawa hapo? Taqumu biamaliyati kimiaiyatin mukhtalifa, kwa maana hizi enzyme zinasimamia kazi maalum. Kazi hizo zikiwa ndani yake zina kemikali za aina mbalimbali, zikiwemo kemikali zinazobeba umeme, sawa na mfano wa hayo, tena dakhil aljismi, ndani ya mwili wa huyu mwanadamu. Nanielewa vizuri eh? Watuathiru ala surati huduthi baadhi tafaulat, na husababisha kwa haraka zaidi. Husababisha nini? Kutokana na matokeo ya baadhi ya utendaji wa kemikali. Fatadkhula fiha enzim, huingia katika utendaji kaamilin, kama mfanyakazi, yasrauha, atakayefanya matukio au kazi inayotakiwa kufanyika ifanywe kwa haraka, au tabatuha au yubtiuha, au kuifanya kazi inatakiwa kufanyika ifanywe kwa utaratibu, ima kwa haraka au kwa utaratibu, kutokana na ni kiungo gani au ni kitu gani kinahitaji kazi zake zifanyike kwa haraka au kwa polepole. Enzyme zinapangilia utaratibu wa hali ya namna hiyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lengo la msingi ni kwenda kuiona zaatar. Je, kwa kuwa ina nafasi ya kutengeneza enzyme katika mwili wa mwanadamu, tena enzyme yenyewe alhamidha alhadhima, yenye kuweza kumeng'enya, basi hapa tutakuwa tunakwenda kupata afya biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa hapo? Tena duna an yatimma istihlakuha, bila ya kuiangamiza, kumaliza katika utaratibu wake katika hali za namna hiyo. Lakini tunasema yujadu fi jismi linsan, inapatikana ndani ya mwili wa mwanadamu akthar min 5000 naw'in min alinzimat, zaidi ya enzymes 5,000. Sawa, zaidi ya enzymes, aina za enzymes zaidi ya 5,000 zinapatikana katika mwili wangu mimi na wako wewe ambaye unanitazama wakati huu. Zipo hivyo, tunakwenda sawa. Wayaqumu kullu minha, na kila moja miongoni mwa aina za hizo enzyme inasimamia biwadhifatin muayyana, kazi maalum kabisa. Lakini watakhudhu linzimatu ashkalan muaqqadatan daqiqa tatanasabu maa hajmi aljuz'iyat allati taltahiqu biha libad'i amaliyati tafauli almukhtalifa. Lakini tunasema watakhudhu linzimat, enzim huwa zinachukua nini? Ashkalan, maumbile. Tena maumbile yenyewe muaqada, yanakwenda sambamba na pale zinapotumika hizo enzyme.
Tunakwenda sawa? Hivyo basi tunasema watakhudhu linzimat, na enzymes huwa zinachukua nini? Ashkalan, maumbile, muaqadatan, yaliyokwenda sambamba na maeneo ambapo enzimu hizo zinakwenda kutumika katika mahala hapo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tena wadaqiqatan, na zina uwezo wa kuchukua maumbile madogo sana kutokana na hapo ambapo enzyme zinakwenda kufanyaje? Kutumika biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tena tatanasabu maa hajmi aljuz'iyat, zikinasibiana pe katika ukubwa wa zile juz'iyat. Juz'iyat manake vile vipande vipande vyake, zikinasibiana katika hali ya namna hiyo, allati, vipande ambavyo taltahiqu biha, vinavyoungana au kukutana au kushirikiana na hizo enzyme. Kwa nini? Libadi amaliyati tafauli almukhtalifa, kwa ajili ya kuanzisha utendaji katika kazi za aina mbalimbali biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Unaelewa vizuri eh? Hizi ni enzyme ambazo tunaita enzymatul hamida, na huu ni utangulizi wa kuzijua hizo enzimatu alhadima, yani enzyme ambazo zina tabia ya kumeng'enya chakula biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini biidhnillah tutakwenda kuzitazama zile enzyme sita zinazoitwa al-asasia ambazo ni za muhimu sana uwepo wake biidhnillah, ili tuone kwa nini tunaposema zaatar ni muhimu sana katika kutengeneza umeng'enyaji wa chakula. Zaatari ina nini na nini biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Yani nakusudia uwe makini sana pale ambapo anapokuja mtu akakwambia majani ya mpera yanatibu pumu. Sawa, jambo la kwanza kubali, usikatae. Lakini baada ya kukubali uliza, je, yana nini na nini hayo majani ya mpera ili yaweze kutibia maradhi ya pumu? Ili iwe antipumu inatakiwa kuwe na nini, na ili isababishwe pumu inatakiwa nini na nini ndio kinachosababisha hiyo. Ukijua kinachosababisha utajua antisumu, antipumu. Tunaenda sawa? Kwa hiyo inshallah Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Ndugu zangu, kitabu tunachosoma ni hiki hapa, kinaitwa Tisuna Ashaba Shafiyatu fi Baiti al-Attar. Kimeandikwa na bwana mkubwa huyu ni al-Ustadhu Doktor ni Abdul Basit Muhammad As-Sayyidi. Huyu ni ustadhu tahlili at-tibiyati bil markaz al-qawmi lil-buhuthi, عضو المجلس الأعلى لشؤون الإسلامية، رئيس مجلس إدارة هيئة الإعجاز العلمي للقرآن والسنة. Huyu ndio bwana mkubwa, kitabu chake tunachosoma hapa darasani kwetu. Inshallah wale wazee wa PDF unaweza ukitafuta katika PDF zako huko utakipata, lakini kadhalika madukani nafikiri vinapatikana biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kwa yoyote yule ambaye anataka kusoma tibu, unaweza ukafika hapa darasani kwetu, tunasomesha bila gharama ya aina yoyote. Ni wewe kufika katika muda wa darsa, inshallah mambo yatakwenda vizuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Mwisho kabisa niseme ya Rab, Mwenyezi Mungu, ikiwa haya tunayafanya Mola wetu tunapata thawabu. Ya Allah, tunaomba thawabu zetu apelekee wazazi wetu pamoja na mashekh zetu, kwa kuwa wao ndio chachu ya sisi kuyajua haya, kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.